Bwana, mambo vipi?
Bana, kama kawaida fresh, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama
Jitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa White Kid aka Albino mwenye six pack. Mwana bana, mimi kwanza mimi ni msanii wa Bongo Flava, alafu pia ni mganga wa kienyeji. Mwana bana, kwa hiyo
Pacome, Maxi, Mpia Nzengeli are the king of derby. Ndio wafalme wa derby, eh?
mwana bana,
Leo tunacheza na msukule wa Simba.
leo tulikuwa tunacheza na msukule wa Simba. Simba kwanza tulishamuua misimu mitatu iliyopita. Yaani hiyo iko wazi, haipingiki. Umeona? Kwa hiyo Simba walishakufa tukawazika. Hivi leo wameleta msukule wao tuweze kucheza nao, tumefanikiwa kuwapiga pia. Wamekuja wakiamini kwamba nguvu zao za giza wataweza kutushinda sisi wananchi, lakini mimi nilikuwa vizuri, umeona? Yaani umeona ile mvua ile.
Mbona naona una tunguli hapa.
Ile mvua ile mvua ile nilikuwa nawaondoa Simba kwenye reli, kwa sababu walikuja walikuwa na vitu vya kutisha, walikuwa wanataka kutuharibia kikosi chetu. Yaani leo walikuwa Simba walipanga leo, walipania hii mechi waweze kushinda, lakini kwa uwezo wangu niliopewa na Mwenyezi Mungu nimeweza kuwazuia ile mvua nimeleta mimi na Simba wakanyeshewa, kabidi watulie kwanza. Umeona bana? Kwa hiyo leo tulikuwa tunacheza na Msukule, tumefanikiwa kumpiga Msukule, lakini pia nina ushauri kwa, unajua mimi pia naonaga mbali. Mimi ni nabii pia. Umeona bana? Na jicho la kuona mbali sana. Umeona ukiangalia watu wote ambao walikuwa na uwezo mkubwa duniani, wanawake ndo wamewaharibia.
Wacha.
Umeona kwa mfano Samsoni, Delila ndo amemzingua. Umeona? Ukimwangalia Adamu, Eva ndo amemzingua, umeona? Sasa hivi kuna Aziz Ki. Aziz Ki bwana atoka aingie kwenye mahusiano na Hamisa Mobeto. Yaani sijui Hamisa Mobeto anampa nini? Yaani tulikuwa tukutarajia kila mechi Aziz Ki akiwepo ndani lazima atikise nyavu. Lakini siku hizi toka aingie kwenye mahusiano na Hamisa Mobeto, yaani mambo yamekuwa tofauti kabisa. Umeona? Kwa hiyo niombe chonde chonde Hamisa Mobeto, kama unaniangalia mimi hapa nakwambia, naomba utuachie mchezaji wetu Aziz Ki. Tumemnunua kwa hela nyingi sana na wananchi bado tunamhitaji aweze kutuletea matokeo. Tuna mechi nyingi sana kimataifa ukiacha na hizi Simba na hizi zingine za ndani, kwa sababu Simba kwanza hatuwezi, umeona? Simba tumeshampiga, umeona? Kwa hiyo sasa bado tunamhitaji Aziz Ki aweze kutumia kile kiwango chake kizuri kutuletea matokeo makubwa. Tunahitaji tulete kikombe cha Afrika tuweze kukileta hapa nyumbani. Lakini Aziz Ki asipoachana na Hamisa Mobeto, haki ya Mungu siwaambie Aziz Ki anapotea. Na kama Hamisa Mobeto, kama hutonielewa, nimekuomba leo kwa unyenyekevu, niko tayari kwenda kufungua jalada pale polisi kumshtaki Hamisa Mobeto, anatuharibia mchezaji wetu.
Sasa wewe si mganga kwa nini? Wewe si mganga kwa nini uende polisi tena kushtaki? Huwezi ukachekecha mahusiano yao akaisha.
Iko hivi, unajua Hamisa Mobeto yule pale, ule uchawi wake ametoa mbali sana. Umeona? Yaani usione yuko pale, kwanza ametumwa na wanasimba kwa ajili ya kuja kutuharibia Aziz Ki. Hiyo siri nawapa, umeona? Yaani hiyo nawapa hizo zile za ndani ndani zile, umeona? Sasa Hamisa Mobeto ule uchawi wake ametoa mbali sana. Uchawi ambao una nguvu sana, yani mpaka mimi mwenyewe nimeushindwa. Umeona? Kwa hiyo sasa nataka tu nimuombe kistaarabu, kwa sababu mmoja mwezi unaokuja na nimepanga kwenda Kongo kutembelea Kongo na Nigeria, kwa sababu kwenda kuchukua vitu fulani. Kwa hiyo nikisharudi, kwanza kabisa nataka nimwambie kwa amani kabisa aweze kutuachia Aziz Ki wetu. Asipofanya hivyo, cha kwanza hatua inayofuata naenda polisi nafungua jalada kwamba Hamisa Mobeto anatuharibia mchezaji wetu. Ikishindikana, umeona, hatua inayofuata sasa nikienda Kongo na Nigeria nikirudi, oho, mimi sisemi sana ila wenyewe mtaona.
Sasa mechi nne sasa hivi mmekuwa mnamfunga Simba.
Nyinyi ndio mashahidi.
Unadhani Simba lini atakuja kuwafunga wewe kama mtabiri unavyosema?
Yaani Simba kwa sasa hivi wamechoka sana. Kwanza wameokota okota wavulana sijui huko chochoroni, wameokota wavulana walikuwa hawana pakula wala pakulala, ndo wamewapa ajira. Sisi wana Yanga tuko vizuri. Mbona wachezaji wetu tuliowachukua ni wachezaji wa kimataifa kabisa. Yaani ukimwangalia tu mchezaji, ukimwangalia kwanza, ukimwangalia yule Max Nzengeli yule, umeona? Wewe mwenyewe unaona kabisa yes, hapa Yanga amepata dume. Umeona? Sasa kwa mfano Nzengeli pale Simba unamfananisha na nani?
Kweli kina
Umeona? Kwa hiyo mwanangu pale sisi wananchi kwanza Hii ligi ya ndani umeona sisi. Hii ligi ni ya kitoto kabisa, tunagusa, hatutumii nguvu sana, tunagusa ta ta, lakini target yetu ni nini? Target yetu tuweze kuleta kombe la kimataifa lije nyumbani. Umeona? Kwa hiyo hii ya ndani ni tunapita pita, tunafanya mazoezi ili tukienda kule sasa tukachukue vile vikombe vile vyenyewe sasa.